Klabu ya Simba tunaondoka hii leo tunaondoka hii leo hapa Niger na moja kwa moja tunaelekea Morocco tukipitia Uturuki. Tunakwenda huko kuweka kambi kwa muda wa siku zote hizo hadi siku ya mchezo ambapo ni tarehe 27 ya mwezi huu wa pili. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba timu yao inaondoka hii leo. Bana, mambo vipi wa Tanzania? Mambo vipi mashabiki wa Simba Sports Club? Natumai mko salama kweli kweli na bado mnaendelea na sherehe za timu yenu jana kupata sare yenye thamani kweli kweli, sare ya ugenini. Niseme tu kwamba asanteni sana kwa wote ambao wametuunga mkono na kutuombea dua na hatimaye tukaipata sare ya machozi, jasho na damu. Niseme tu kwamba mchezo haukuwa mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu. Uzuri ni kwamba wote mmeona wachezaji wetu wamepambana kweli kweli, wametoka jasho lenye thamani, lakini yote kwa yote klabu imetimiza malengo yake ya kutofungwa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuwapongeze kwa sana wachezaji wetu, wamejituma, wamepambana na hatimaye malengo ya klabu yametimia. Na lengo letu ilikuwa ni kupata ushindi, na kama tukikosa ushindi basi tusifungwe. Tuseme tu lengo la pili la kutofungwa limetimia, na tafsiri yake ni kwamba tumetimiza malengo ya taasisi, malengo ya klabu. Mchezo dhidi ya Union Sportive Le Gendarmerie Nationale ama US Gendarmarie tumeumaliza rasmi, na kwa mantiki hiyo tunafunga rasmi chapter hiyo na tunafungua chapter inayofuata kwa maana ya chapter ya kuwafuata RS Berkane huko nyumbani kwao Morocco. Taarifa rasmi ni kwamba klabu ya Simba tunaondoka hii leo tunaondoka hii leo hapa Niger na moja kwa moja tunaelekea Morocco tukipitia Uturuki. Tunakwenda huko kuweka kambi kwa muda wa siku zote hizo hadi siku ya mchezo ambapo ni tarehe 27 ya mwezi huu wa pili. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba timu yao inaondoka hii leo hapa Niamey, Niger kwenda Morocco kuweka kambi ya kujiandaa kuwavaa RS Berkane. Ni mchezo mwingine muhimu, ni mchezo mwingine ambao tunahitaji pia kupata matokeo. Ukiangalia kundi letu hivi sasa tunaongoza kundi lakini kwa alama 4. Hivyo tunahitaji kuongoza kundi kwa alama nyingi zaidi. Mchezo wetu dhidi ya RS Berkane, malengo ni yale yale mawili. Kwanza kupata ushindi, lakini kama mambo yatakuwa magumu kulingana na ubora wa wapinzani wetu, basi tupate walau sare, kwa maana tusifungwe. Lakini la mwisho kabisa tumeiona hii leo draw ya Azam Sports Federation, tumeifuatilia vizuri na tumepangiwa timu ya Pamba. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamehusika. Tuko tayari kwa kabili Pamba, tunafahamu ni mchezo mgumu. Ikishafika hatua kama hii ya mtoano, hatua ya robo finali, timu hata ikiwa ndogo kiasi gani, lakini kwenye hatua ya robo finali timu lazima jipambanue, timu lazima icheze kwa nguvu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Pamba watakuja kwenye mchezo wetu huo wakiwa na nguvu, wakitaka kupambana, wakitaka kushindana, lakini mwisho wa siku ni lazima Simba Sports Club tuoneshe thamani yetu, tuoneshe ukubwa wetu, na tuko tayari kukabiliana na Pamba na hatimaye tutoke kwenye hatua ya robo finali tuelekee hatua ya nusu finali. Na hatua ya nusu finali ni hatua ambayo tunaitaka sana, kwa sababu kuna uwezekano wa kukutana na jirani yetu na tungependa kucheza naye hatua hiyo, kwa sababu inatukumbusha miaka miwili iliyopita kwenye hatua kama hiyo ya nusu finali tulimtandika jirani mabao 4-1. Tungependa kukutana naye. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kwa Azam Sports Federation.